Mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo. Asante sana, tumekuja hapa kwanza namshukuru rafiki yangu mkubwa Waziri Aden Bare Duale ambaye kwa mwaliko wangu amekubali kuwa mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Gavana wetu Fernandes Barasa FCPA, rafiki yangu Farouk Kibet jirani yetu, mbunge wetu kijana yangu David Ndakwa, seneta wangu wa Bungoma, mbunge Mutuse, mbunge Bwire na mbunge Mugabe, MCAs wetu wote na waheshimiwa wananchi, tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu, mbunge ambaye mlichagua juzi juzi baada ya kumpoteza ndugu yangu Malulu Injendi. Kwanza nawatolea heko kwa kumchagua Ndakwa. Ameingia bunge na ameanza kazi, anachapa kazi vizuri, na mimi kama spika nafurahia kazi yake. Ametualika tukuje hapa kusaidia kujenga shule ya watoto wetu. Tangu achaguliwe tumekuwa hapa Malava na rais. Mimi nimekuja hapa mara tatu kwa sababu yeye ni mbunge anajali maslahi yetu. Hii TTI tunataka kununulia shamba, ni college ambayo itabadilisha area hii. Mbali na watoto kusoma, shule kama hiyo inaleta an economic ecosystem hapa yenye hata mama wa kuuza mboga atauza pale, mama wa mayai atauza pale, mama wa kutengeneza wasichana nywele atapata kazi pale, na kazi itaendelea vizuri, ili tufundishe watoto wetu wakimaliza hapa, kazi zinawangojea kule ng'ambo, Europa, Middle East na Kenya yenyewe vile tunataka kwenda Singapore. Nyinyi wakazi wa hapa, tulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa hapa na mkasimama na serikali, mkaleta mbunge kwa serikali. Wapinzani walikuja hapa mkawaambia hamuna nafasi hapa, na tunawatolea heko. Ndiyo mara kwa mara tunakuja kuwakumbusha tu yale mnajua. Tangu rais aingie, bei ya mbolea ilikuwa kule 7,000, sasa ni 2,500. Mkulima amepata afueni. Walimu tangu tupate uhuru, kila mwaka tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 peke yake, kureplace wale wamestaafu, wale wamekufa na wengine. Lakini miaka mitatu iliyopita, Rais Ruto na serikali yetu hii tumeajiri walimu 116,000, na katika bajeti ya mwaka huu tumeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Hii ni kupunguza ukosefu wa walimu ili watoto wetu waweze kusoma. Mumeambiwa mambo ya barabara hii inaua watu hapa Muhonje kila siku. Sasa tunaweka dual carriage ili magari isipitane ikigongana, hii inapitia huku, hii inapitia huku, ya kwenda Nairobi upande ule, ya kwenda Malava upande ule, na itarahisisha kupeleka biashara. Hiyo mambo ya watu wetu kufia Kaburengu na Muhonje sasa itakwisha. Hapa Kakamega tulikuwa na stadium yetu ya Bukhungu ilikuwa imekwama. Rais Ruto ameleta pesa milioni 900 kumaliza hiyo stadium yetu. Hospitali yetu ya Level 6 na waziri wa afya yuko hapa. Hapa Western sasa tunapata level 6 ngapi? Mbili. Moja Kakamega, ingine Bungoma, zenye zitarahisisha watu wetu wasiende mpaka Kenyatta, mpaka MTRH Kwenda kutafuta matibabu. Hiyo ni tofauti ambayo iko kati ya serikali iliyokuweko na serikali hii. Munajua hapa Malava nyinyi ni majirani wa Rais Ruto, na yeye amekuja hapa Western kwa miaka 3 hii mara mingi kuliko Rais Uhuru miaka 10, mara mingi kuliko Rais Kibaki miaka 10 put together. Na hakuji tu kurandaranda, yeye si mtu ya pombe, yeye ni mtu wa dini, mtu ya kanisa. Akija hapa injili yake ni ya maendeleo. Nyumba zinajengwa Kakamega, nyumba zinajengwa Bungoma, nyumba zinajengwa Vihiga, masoko inajengwa kila mahali kusaidia kina mama kufanya biashara zao. Na hii kazi yote Rais Ruto anafanya ndiyo inafanya sisi tunapata courage na confidence ya kuja kuwaambia yule anayekufanyia mazuri unajitahidi pia kumfanyia mazuri. Yule anakupenda unajitahidi pia kumpenda. Ndivyo tunasema sisi kama wanasiasa na viongozi wenu, pia tunataka uongozi wa nchi. Na ukitaka uongozi lazima upitie uongozi ulioko ndio upate hiyo uongozi kwa urahisi. Wamalwa kijana alikuwa anasema ukitaka kuongoza weka mabega yako, wengine wapande waende juu. Siku ile wewe unataka watakuwekea mabega yao pia wewe upande. Na sisi tumesaidiana na Rais Ruto, tulimwekea mabega 2022 wakati alikuwa amefinywa na Uhuru. Alikuwa naibu wa rais, lakini alikuwa amekataliwa na serikali. Wakamwambia sisi ni deep state, sisi ni system, tuko na polisi, tuko na central bank, tuko na kila kitu, tuko na provincial administration, lakini Mungu ni nani? Mungu ndiye anajua kuchagua viongozi. Mungu halali, Mungu hachoki, Mungu hasahau. Mungu akasema kama vile tulikuwa Biblia, Samueli wakasema leta mtoto wa familia ya Jese tumpatie uongozi. Wakaleta wale wenye matumbo, wakaleta wenye madevu, wakaleta wale wenye vitambi, wakaleta wale matako kubwa, wote wakasema si huyu, si huyu, si huyu, mpaka wakasema ni nani amebaki? Wakasema kuna kijana kamoja tu kanalinda ng'ombe, alisema leta huyo. Wakasema ndiye huyu. Kwa hivyo ndugu zetu, ile Mungu amepanga hakuna mtu anaweza kupangua. Na sisi tumesema 2027 tusimame kidete na William Samoei Ruto, kwa sababu tunajua baada ya hapo uongozi unateremka unaingia hapa kwetu. Na nyinyi mjipange, lazima mjipange. Bandu befwe lazima musime muenje bubwami. Bubwami lazima wikomba, bubwami lazima obuenja. Ne wenye khwambukha luchu kele simbo mmechi wamanya lusiba lulio namwe tawe nye wambukha. Efwe khwakelele simbo khwabone mbo bubwami bubwolila nando busa khulukhingiki nopilingizya sori ne bwole wefwe. Mala khuli tayari 2027 kila mtu apate kadi ya kura, kila mtu awe na kipande, kura zote ziingilie William Ruto apate 2 term, 2 term. Hebu nione watu wa 2 term hapa, 2 term hapa, 2 term hapa.
Aliwe Ruto, Ruto, kwa kazi nzuri. Wakenya wanasema, Wakenya wanasema, Waliwe Ruto, Western, Rift Valley, hata Coast,
Haya,
North Eastern.
akimaliza hiyo 2 term, na sisi tuko tayari. Sisi tunatembea na William Samoei Ruto, khwamubolele khuli papa wefwe niye ngozo yakhukhayila khwakhwakala, fwesi nekhakhaye ukhakhwakale mala khunyole bwami ta. Khendekhelano babandu balomalome Nenya nenilayo mubole nandi bandu ba Malava bakimang'eti bosi babola bali two term.